Ni saa 2 na dakika 6 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Ni matumaini yangu mahali popote ulipo, endapo ndo kwa sasa tunafungua runinga yako katika muda wote, umekuwa naye mwenzangu Victor Olo naye Bi Nancy Baraza wakiweza kuzungumzia kuhusiana na dhulma na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Lakini kwa sasa mtazamaji, ni kama GoodMorningKenya na Victor mumetufungulia ukumbi leo, ni maswala ya wanawake, na kwa sasa vile vile pia mtazamaji, tutakuwa tunaangazia maswala ya wanawake, lakini kwa sasa jinsi ya kuweza kuwasaidia wanawake kuimarika kiuchumi. Lakini kabla hapo mtazamaji, katiba ya mwaka wa 2010 Kenya ilileta nafasi ya kuleta usawa wa jinsia katika sekta mbalimbali. Kwa mfano mtazamaji, katiba ilitoa mwelekeo kwamba kila kaunti ya Kenya itakuwa na mwakilishi wa kike katika bunge la kitaifa. Kwa sasa Kenya ina jumla ya magavana 7 ambao ni wanawake. Hata kama taifa hili limepiga hatua kuinua kina mama haswa kwenye uongozi wa uchumi, kuna mengi zaidi mpenzi mtazamaji, ambayo yanafaa kutekelezwa. Tukumbuke mwaka wa 2020 aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga alimshurutisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta kulivunja bunge. Kwa sababu gani? Halikuzingatia uwakilishi wa kijinsia wa thuluthi mbili. Hata hivyo hilo halikutimia. Ni swala ambalo kwa chini kwa chini tunalipigia debe ama tunalipigia gumzo hapa. Mtazamaji, tukitafakari hayo, safari ya kuinua wanawake kiuchumi katika taifa la Kenya itatimia? Ndo swali ambalo wengi wanaendelea kujiuliza. Katiba ya Kenya inampa kila mtu, wakiwemo wanawake na wanaume, nafasi ya kujiendeleza kiuchumi. Hata hivyo, mtazamaji, ni wazi kwamba wanawake wana changamoto zaidi katika kupata nafasi hizi za kujiimarisha kiuchumi. Siku ya kesho Jumatano, mpenzi mtazamaji, kutakuwa na kongamano la kuangazia mikakati ya kuimarisha wanawake kiuchumi. Mada ya kongamano hilo itakuwa What Works for Women's Economic Empowerment, au ni lipi linalofanya kazi katika kuimarisha wanawake kiuchumi, na hilo ndilo swali letu kuu hii leo mtazamaji. Kutusaidia kuchanganua swali hili ndani ya studio, upande wangu kule ninaye Bi Beatrice Kamau ambaye ni mkurugenzi mkuu Women's Political Alliance, pia ni mwanachama Women's Economic Empowerment Hub, Chuo Kikuu cha Nairobi. Karibu sana Bi Beatrice ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Na katikati niko naye Bi Daisy Amdani ambaye ni mkurugenzi mkuu Community Advocacy and Awareness Trust, yani Crown Trust. Karibu sana Bi Daisy Amdani.
Asante sana.
Na labda tu kabla tuingie ndani ndani ya mjadala wetu wa leo, kuna swala ambalo asubuhi ya leo hata nimeliona katika runinga mbalimbali linaendelea kutamalaki. Ni kama wanawake nchini Kenya wanahisi kwamba wameguswa. Kwa nini wameguswa? Kwa sababu kuna petitions zimewasilishwa mbele ile tume ya kusikiliza mambo ya maswala ya mahakama, yani Judicial Service Commission, kwamba majaji wa mahakama ya juu wanafaa kuondolewa. Sasa wengi wanahisi kwamba wanaolengwa hapa ni majaji wanawake, haswa akiwemo jaji mkuu Bi Martha Koome, yupo pia naibu wake Bi Philomena Mwilu, na yuko vile vile pia Bi Njoki Ndung'u. Kwa kauli yenu, nikianza na Jason Amdani, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Asante sana Rashid. Mimi sijui nisemeje kwa sababu naona kuna kidogo kuonewa kwa wamama wanawake katika sehemu za juu sana, kwa sababu kumekuwa na tetesi ya kwamba katika mahakama kuna ufisadi na mambo haiendi vile inapaswa kuendelezwa.
Ndiyo.
Lakini tukiangalia kabla hawajawasilisha hizi petitions kule JSC, kulikuwa na campaign ambazo zilikuwa zimepigwa kwenye mitandao. Kampeni ya tuseme kama kutusi jaji mkuu, kusema ya kwamba hana uwezo, ya kwamba anaangusha mahakama na mahakama chini yake haina mwelekeo, na bila kutoa hiyo evidence ya kuonyesha ya kwamba hana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Lakini ukiangalia katika career yake huyu, kwa maana jaji mkuu Martha Koome hajaanza kuwa jaji hapo juzi, na tunaona ya kwamba katika kazi zake kama jaji amefanya kazi yake vizuri na ameendeleza sana sehemu za mahakama.
Wakati alikuwa anasimamia sehemu ya nini familia na watoto, aliimarisha kabisa. Kwa hivyo kuna hiyo element ya wanawake kuonewa, ni kama sijui inasemejwe kwa Kiswahili kusema ya kwamba kuna hiyo unconscious bias ya kwamba watu ni kama wanaona wanawake hawafai kuwa katika nyanja za juu ya uongozi. Wacha nikupe mfano wa aliyekuwa katibu wa nini DCJ, Deputy Chief Justice Nancy Baraza.
Naam.
Nancy Baraza alipatikana na hatia. Alichuna mwanamke mwenza, alichuna sio guard wake, lakini mahali ambapo aliambiwa ajitambulishe, alisema watu huyo nini security anafaa ajue watu, lakini hakupewa hata nafasi hata kidogo.
Gadu wake. Ndio.
Yani alifukuzwa na watu immediately.
Immediately.
Wakaanza kusema angalia, wanawake hata hawaelewi, hawajui kujibeba katika uongozi na vitu kama hizo. Katika hiyo hiyo mahakama kulipatikana jaji mwingine mwanaume, Jaji GBM Kariuki. Alikuwa na nini accident hii road rage. Alichukua simi na akamdunga driver mwingine barabarani. Huyo driver alilazwa hospitalini, alilazwa kwenye HDU karibu afe. Jaji alipelekwa mahakamani, kesi ikaenda vile ilienda, lakini huyo jaji hakufukuzwa, alipandishwa cheo, alikuwa promoted. Kwa hivyo unaona ya kwamba wamama, wanawake wanapoingia katika uongozi ni kama wanamulikwa kwa njia ambaye haifai. Katiba imeweka mikakati ambazo lazima zifuatwe wakati jaji anataka ama kama kuna accusation dhidi ya jaji fulani, awe ni jaji mkuu awe ni jaji yeyote.
Naam.
Lakini tumeona kuna wale katika nini sehemu lawyers ambaye wameinuka kinyume na Jaji Martha Koome, na hapo ndani hata ingawa hatuwezi tukasema kwa sababu mimi sijaona evidence ya, lakini kuangalia vile wamepeleka hiyo campaign ya kumtoa, wameanza kwanza, kwa kizungu watu wanasema if you want to kill a dog you give it a bad name.
Yes.
Walianza kwanza kumchafulia jina katika mitandao na kuwa na campaign, kwa maana hii campaign wamekuwa wakiipiga karibu miaka 2 kusema mambo nyingi kumhusu.
Ndio.
Sasa imefikia mahali ambapo wamemchafulia jina, wamewachafulia jina, wamesema ni wafisadi, wamesema ni wakora, wamesema ni nini, ndio sasa wamesema haya basi tuwatoe. Lakini tayari wameweka nini matope nyingi, wamewapaka matope.
Okay. Ni kauli yake Bi Daisy Amdany kuhusiana na kinachoendelea. Nahisi kwamba hapa kuna mwanandani, si kawaida. Tunalifuatilia swala hili kwa karibu, tuone itakuwa vipi. Nipate kauli yake Bi Beatrice Kamau. Je, unahisi kwamba women are being targeted katika swala hili, hususan anapokuja katika kuondolewa kwa jaji mkuu Bi Martha Koome?
Nataka pia kukubaliana na mwenzangu Daisy kusema ya kwamba mama hata kupata cheo lazima afanye kazi mara 10 kuliko mwanaume.
Ndio.
Na mama akifanya kosa moja linaangaziwa, unaweza sema ni kwa asilimia ya 100.
Naam.
Na sisemi Martha Koome ametenda jambo mbaya, lakini hebu tujiulize ni nani wako mstari wa mbele kumu accuse. Ukiangalia ni wale ambaye akifanya kazi yake amewaguza kidogo, kama Abdullahi. Yeye ashakatazwa hata kukuja mbele ya hiyo mahakama.
Ndio.
Na kuna sababu. Sasa yeye ndio mwenyewe pengine wanatumika. Alafu ukiangalia imekuwa mtindo Kenya, kama mtu anawindwa, Iwe moto inaweza kuwa imetoka pahali pengine, moshi inatokezea pahali. Tuliona vile Gachagua alikuja akatolewa.
Ndio.
Kwanza moto ikawashwa, ikawashwa, tukakuja tukaona mambo imepita. Sasa inaonekana wameshika hiyo mtindo wakikutaka hata wewe Rashid.
Ndio.
Moto itawashwa kutoka huko chini, tukute unavurushwa ukiwa hapa. Lakini tunasema tunataka ukweli, tunataka uwazi na tunataka wamama waheshimiwe. Na tunasema kwamba kama ni ufisadi huko Kenya nzima, kama ni hiyo bunge imekuwa ikiambiwa iko na ufisadi, kama ni hawa mawakili wao pia wanaambiwa huhusika na ufisadi. Na ukichuna tunda moja huwezi kuwa umemaliza shida. Tunatakiwa kuingia mizizi kama nchi. Kunatakiwa kuwa na dialogue, mazungumzo, kuwe na zungumzo nchi nzima. Tuangalie ufisadi kwa sababu ukianzia familia unakuta ni kansa. Kansa inaitwa nini na Kiswahili?
Saratani.
Ambaye inakula kila pahali. Uingie kanisani inakula huko, uingie bunge huko ndio zaidi, uingie kwa serikali, uingie kila pahali. Sasa tuking'oa mmoja, hata uking'olewa, tuking'oa mmoja tutakuwa tumesuluhisha? Hatutakuwa tumesuluhisha. Na sisemi ya kwamba wamepatikana naye, lakini kama tunataka kuangazia ufisadi, tutaangazia ufisadi kati ya judges na wale wanafanya kazi nao kwa sababu ni mawakili, na pia wale wanahongwa na wale wanahongana.
Ndio.
Hamwezi kuzungumzia tu jambo moja. Na tunasema Martha akalie hiyo kiti na akalie kitako, asiogope, tuko nyuma yake na hata wale wengine.
Ndio. Bila shaka mtazamaji, wageni wangu wananiambia Martha akalie kiti kama walivyokalia wao viti hapa ndani ya studio. Asante. Ilikuwa ni chemsha bongo tu, lakini kwa sasa tuingie kwenye mada yetu ambao leo tunataka kuangalia maswala ya empowering women economically. Labda nikirudi kwako Bi Daisy Amdany, je, unahisi kwamba wanawake kufikia sasa katika taifa letu la Kenya wamepatiwa nafasi ya kuaccess fedha na rasilimali ama resources kujiendeleza kibiashara na kiuchumi tangu tunyakue uhuru wetu?
Ningesema ndio na la, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ambaye zimewezesha wamama. Nakumbuka hata wakati nilikuwa shule, na sio kitambo sana,
Ndio, ndio.
karibu sehemu za 80s hapo
Na unasema si kitambo sana.
lakini si kitambo sana, kwani 80s ni kitambo?
Wengine wetu ni kitambo.
Pengine hata hukuwa umezaliwa, lakini si kitambo sana.
Ndio, ndio.
Wanawake walikuwa bado na shida hata kuingia kwenye bank kufungua bank account, na tunajua kwenye nini, kupitia katiba ya zamani ni kama wanawake hawakuwa na haki sawia na wanaume, kwa sababu mwanamke kupitia mila na desturi, wengi wao hawakuwa wanarithi kutoka kwa familia zao, tuseme ardhi, na ardhi imekuwa ni kitu muhimu sana ya kuzalisha mapato.
Ndio. Ndio.
It's a good factor of production. Na wanawake walikataliwa kurithi mali. Haukuwa unarithi kwa familia mahali ulizaliwa, kwa maana wanawake walionekana ni kama wapita njia.
Njia.
Utaenda uolewe mahali hapo ambapo umeolewa ni mgeni. Kwa hivyo wanawake walikuwa tu hawana hiyo nini uwezo tena. Kulikuwa pia na hizo shida ya kufungua bank account. Mwanamke ulijulikana aidha kupitia babako ama bwanako, na kama huna baba ama bwana pengine ndugu yako, na kama huna ndugu pengine ni pastor ama chief ama nini religious leader ndio alikuwa anasema wewe ni nani. So mwanamke hakuwa anatambulika kama ako na uwezo wa ku handle pesa, kwa maana pesa kama tu vile uongozi ama mamlaka ilikuwa inaonekana ni kitu ya nguvu, na mwanamke alikuwa anatambulika kama mnyonge, kama mtu ambaye hana uwezo wa kudeal na vitu ngumu ngumu.
Kuna nini?
Lakini hiyo mambo imebadilishwa, imekuja ikibadilika hata kabla tupate katiba mpya.
Ndio.
Wanawake pia, ukumbuke pia Kulikuwa pia na shida ya wasichana kukataliwa kwenda shule, wamama hawakuwa wanakuwa encouraged kuelimika katika hali ya juu, na kwa hivyo hata skills na uwezo hawakuwa nayo.
Naam.
Lakini hiyo mambo imeenda ikibadilika, na kupitia katiba ya 2010 wamama wamepewa haki sawia. Serikali pia imeweka mikakati tofauti over the years ya kuhakikisha ya kwamba kuna njia ya kujaribu kuwezesha akina mama. Tunajua ya kwamba kumekuwa na pesa ambazo zimekuwa zikitengwa zikilenga akina mama. Kumekuwa na njia za kuelimisha wanawake, kuwaelimisha kiuchumi, financial literacy, na kuwezesha kwa programs nyingi. Lakini tunajua ya kwamba hata kupata hiyo credit, kuaccess hiyo credit kumekuwa na shida. Haungeweza kuingia kwenye bank useme unataka loan ama usaidiwe na kitu kama hauna ile walikuwa wanaita security. Na security sana sana walikuwa wanaitisha title deed ama gari ama kitu ambaye inaweza ikasimamia hiyo pesa, vitu ambazo wamama hawakuwa nazo. So vitu zimeenda zikibadilika, lakini bado tunaona bei ya pesa katika nchi yetu bado ni juu sana.
Ndio.
That is the cost of credit. Tunaona interest rates ni za juu sana. Hata tumeona Central Bank imekuwa ikiambia banks washukishe hizo interest rates ndio watu waweze kupata kuchukua hizo pesa waweze kuzifanyisha kazi. So kuna mambo ambayo imefanyika kuwawezesha nyingi, na pia kuna shirika kama zetu WeHub na wenginezo ambaye wameingia na kusaidia kuchangia sana kuelimisha wamama, kubuild hizo skills na nini, lakini bado hatujafikia kiwango ambapo tutaweza kusema ya kwamba wamewezeshwa kikamilifu.
Asante, shikilia hapo hapo nipate kauli yake Bi Beatrice. Beatrice, unakubaliana na Bi Daisy kuhusiana na hilo kwamba kidogo mumejaribiwa kuwezeshwa lakini bado?
Nataka kuuliza swali. Tunakubalishwa na nani na nchi ni yetu? Wamama ndio uti wa mgongo wa nchi.
Ala. Aha.
Ingawaje kumekuwa na vuta ni kuvute, tukijaribu kukalia pahali tunatakiwa kukalia, uongozini, kuendesha biashara, na ile kazi tunafanya inakataa kutambulika. Wamama ndio wazazi, ndio wanalea. Wamama ndio wanahakikisha watu wanakula nyumbani, lakini unakuta hiyo kazi haihesabiwi kama ni kazi. Unakuta mama hata akiulizwa unafanya kazi, sifanyi kazi, lakini yeye ndio anafanya kazi yote ya nyumba. Ati huyo mzee hangeenda kazini kama huyo mama hangekuwa. Ati hata kama niko na mshahara kubwa na wewe uko na mshahara kidogo, ama hata haufanyi kazi, mfanyikazi akose kuwa, basi mimi ninalazimika kuacha kazi ndio nilee mtoto. Na unajua tunaweza kukubaliana vile hata wewe unaweza kukaa na mtoto, na kazi imerahisishwa siku hizi kwa sababu teknolojia imesaidia. Sisi tulipokuwa tunalea ama tulipokuwa tunalewa tulikuwa tunaoshewa napkins. Sasa ni kuweka tu diaper na kutoa. Na mtu sasa anaweza kutoa. Tuseme kwamba katiba ya nchi ambayo wamama walichangia sana, walihakikisha kwamba wamejaribu kuweka sheria ambazo zinawawezesha, lakini bado kwa sababu ukiangalia hata kwa biashara wale wako wengi kwa biashara ni wamama. Ni kwa nini? Kwa sababu wengi wanawachwa wafanye kazi ya nyumbani na kando wanafanya biashara, lakini unakuta kwamba hawafanyi biashara hizo kubwa zenye ni za mamilioni. Unakuta wanafanya biashara za shilingi 10,000, 5,000 na zinakufa. Lakini zikikufa bado zinaamka. Kwa sababu zinakufa kwa nini? Zinakufa kwa sababu ndizo zinaliwa. Ukianza biashara yako Rashid, uwe na 20,000, wewe utategemea bibi yako akupee chakula, afanye kazi ya nyumba na kila kitu, na wewe utaweza kuendelesha biashara yako haraka. Lakini mama akiendelesha biashara yake, ako na mtoto hapa
Kweli.
atatoa pesa ya mboga hapo, atatoa pesa ya sukari hapo, atatoa kwa hivyo biashara yake kukua inakuwa rahisi, inakuwa ngumu kidogo. Lakini tuseme wale wamejikamua na wakaweza ni wengi. Tumeona wamama wachache wakishindana hiyo level ya juu kama kina Tabitha wa Keroche na wengineo, lakini kufika hapo kunakuwa na changamoto nyingi sana. Alafu hiyo Daisy ameongelelea mambo ya interest rate. Kwa nini mimi hujiuliza, kwa nini ukienda nje kama Amerika ama Europe unakuta rates za bank za interest zinakuwa 5, 3, 6, na hapa hazijawahi kuwa single digit. Unakuta ziko kali sana. Kwa nini? Na pesa ni zile zile. Dola hiyo ikitoka Ulaya ikikuja hapa hiyo ni dola, lakini kwa nini hapa ikikuja inakuwa na interest high na kule haiko na interest high? Kwa nini tusiweze kutoshelesha? Kama pesa inatoka World Bank, kwa nini hiyo pesa inatoka World Bank inatoka na pesa ngapi hapa? Ni maswali tunatakiwa kujiuliza. Alafu pia tuseme kwamba wamama ukiona zile biashara nyingi hata za wanaume, managers ni wamama. Na wakiwa wamama wanachunga vizuri. Kwa hivyo tuseme kwamba kujiinua kiuchumi, hata serikali imejaribu kuweka mikakati, na kama WeHub tumekuwa tukifanya research, na nimekuwa nikiongelelea hapa ya kwamba tunajaribu kuinua wamama kusema tufanye mambo kama value addition. Na nimesema wamama ni uti wa mgongo kwa sababu unakuta wao ndio wanalima, lakini brokers ndio wanakula pesa. Je, kunaweza hawa wabunge wanaweza kuweka mikakati ambaye kama sukari ina bei yake, kwa nini viazi ama mboga zisiwe na bei yake? Ile nikilima ninajua nitalipwa pesa hii, iwe na controlled price, kwa sababu unakuta wamama ile kazi yao wanafanya wakifanya wawe na mazao kubwa, basi faida yao inateremka. Sasa hiyo ndio imekuwa ikisumbua, lakini tuseme nikiongeza vile tu Daisy alisema, kumewekwa uwazi, tumetoka mbali, wamama hawakuwa wanachukua vitambulisho, kwa hivyo hawakuwa wanapiga kura. Tumetoka mbali sana, sasa wanakubalishwa, tunaambiwa kuko na usawa, lakini hakuna hiyo usawa kabisa, kwa sababu utakuta ukienda kuulizwa kazi unaulizwa ama umeolewa, unatarajia kuzaa. Kama utazaa, unaona, unaambiwa basi tuta consider, lakini wao wakirudi nyuma wanajua huyu hatutamwajiri kwa sababu akizaa atakuwa akienda maternity miezi 3. Na hiyo ni hasara kwa kampuni. Yet huyu mtoto mwenye unazaa ni faida kwa nchi. Kwa hivyo kunatakiwa kuwekwa mikakati ambaye itazidi kusaidia wamama.
Bila shaka mtazamaji, mahali popote ulipo, kwa faida ya wewe ambao unasikiliza Radio Taifa kwa mara ya kwanza kwa sasa, labda ndo umeamka ama ndo kwanza unakurupuka, mtazamaji, kipindi hewani ni Zinga kwa ushirikiano na GMK kupitia KBC Channel 1, na ndani ya studio leo tunaangalia swala zuri na muhimu sana, sera za uchumi kwa wanawake. Ni nani ambaye hana mwanamke karibu? Kama huna mke una mama, kama huna mama una dada, hata kama huna mke una mchepuko. Huyo mchepuko lazima umsaidie kuimarika kiuchumi. Mtazamaji, ndio swala ambalo tunalijadili asubuhi ya leo, na ndani ya studio kama nilivyokuambia, niko na wageni wawili. Niko naye Bi Daisy Amdany ambaye ni mkurugenzi Community Advocacy and Awareness Trust, yani Crown Trust, na vile vile pia ndani ya studio niko naye Bi Beatrice Kamau ambaye ni mkurugenzi mkuu Women's Political Alliance, na yeye pia ni mwanachama Women's Economic Empowerment Hub, Chuo Kikuu cha Nairobi. Nirudi kwako Bi Daisy Amdany. Je, unahisi hadi kufikia sasa kuna tamaduni ambazo watu wanazisema kwamba wanawake ati si macustodian wazuri wa pesa? Sasa tunakuja katika swala zima hili la masomo kuhusu fedha, wenyewe wanasema kwamba financial literacy. Je, likoje haswa miongoni mwa wanawake? Labda kuna mipango ya kuelimisha wanawake kuhusu maendeleo na matumizi ya fedha. Nasemekana kwamba Daisy, nyinyi hamjui kutumia fedha vizuri.
Tunaposema financial literacy, hiyo sio kusema ya kwamba ati wanawake hawajui kutumia pesa vizuri.
Aha. Aha.
Wacha niseme ya kwamba kama kuna kitu mwanamke anajua ni vile kutumia pesa, hata pesa kidogo, kufanya mambo mengi. Utakuta mwanamke anachoma hapo mahindi, lakini anaelimisha watoto wake mpaka university. Huyo ni mtu ambaye kweli utasema hajui utumizi wa pesa. Ile financial literacy ni kuwapatia sasa ile information ya kuweza kujua vile kuzalisha pesa. Kwa maana tumeona sana sana, na Kazi yetu huwa inaangazia wale wanawake ambaye huwa wana operate katika hiyo sekta ya informal sector, zile ngazi za chini, sio wale corporate kama vile Beatrice ameongea kuhusu wanawake kama Tabitha Wakeroche na nini.
Yes.
Tunaongea kuhusu yule mama mboga na nini. Sana sana utakuta wengi wao huwa wanafanya biashara kama subsistence, yani ni kwa sababu serikali haijaweka mikakati ya kuwezesha watu kupata kazi. Unakuta mtu anajaribu hii, anajaribu hii, pengine unaenda unanunua mahindi, unauza chache hapa na pale, unakuta ya kwamba imekupa mapato ya kila siku. Kwa hivyo unaanza kufanya sasa hiyo biashara, lakini hufanyi biashara ili iwe ni biashara ya kuweza kugrow. Ni biashara ya kukusaidia ili uweze kuweka chakula kwa meza, kusaidia watoto kwenda shule, it's a very subsistence, right? Lakini kupitia sasa financial literacy unapewa masomo, ni masomo ya kukuwezesha kwanza kujua vile unaweza uka expand hiyo biashara, vile unaweza ukasave pesa ziweze sasa hizo pesa kuongezeka, kukuja pamoja, vile pesa inaweza ikakusaidia kuwa katika kutoka kiwango ya chini, kutoka kiwango ya kufanya biashara ya subsistence, kufanya biashara ambaye pia hata inaweza ikaajiri watu wengine, to provide jobs and opportunities for others, na kuweza kujiendeleza zaidi kimaisha. So sio kusema ati hawajui kutumia pesa, kwa maana hiyo
Mentality.
mentality ni mbaya. Hiyo ndio inasema, hiyo ndio ile mila na desturi ambayo inauliza maswali kama mwanamke anatakia nini pesa. Ni kama haelewi, lakini ni kuelewa pesa kwa njia ambayo inaweza ikakuendeleza, kusaidia kuendeleza maisha na kufanya biashara yako ikuwe ni biashara ya maana ambapo unaweza kuajiri wengine. So that is part of that financial literacy: kuelewa pesa, to understand money, to understand how money works, and to understand how you can make this money work for you.
Okay.
That is the financial literacy that we are talking about.
Aha. Sasa turudi katika swala la uongozi, nikije kwako Bi Beatrice Kamau. Kwa sasa katika taifa la Kenya, katiba ya mwaka 2010 tuna 47 women reps, eh? Kumaanisha kwamba kidogo pia katika uongozi wanawake wamefikiriwa. Tukiachana na hayo, awali tulikuwa tuna magavana watatu wanawake. Kwa sasa ni saba, na nimeona wameanzisha kampeni, wanataka kwamba 2027 wawe wengi zaidi. Vile vile pia tuna wabunge ambao ni wanawake. Kuna sehemu ambazo hata hukutarajia kwamba mwanamke angechaguliwa kuwa mbunge. Hivi tunavyozungumza, mkuu wa sheria ni mwanamke, jaji mkuu ni mwanamke, naibu wake ni mwanamke, na nitawastaajabisha hata mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini KBC ni mwanamke. Swala hili linaashiria nini?
Swala hili linaashiria kwamba kupatia mwanamke nafasi na atajitambulisha kile anaweza fanya. Wale wamama wamekuwa magavana, ukiangalia hawakuanza wakiwa governors. Wengine walianza wakiwa wawakilishi wa kina mama, wengine walianza wakiwa walipatiwa nafasi, walichaguliwa, appointed, walikuwa nominated. Na kutoka hapo wakajikakamua na wanaonyesha uongozi mzuri. Ukiangalia ile ripoti ilitolewa juzi inaonyesha kwamba kati ya wale wamefanya vizuri sana, kati ya hawa mama saba, wawili walikuwa kwa vile vikundi vimefanya vizuri zaidi kama Gladys Wanga na gavana wa Nakuru. Wamefanya kazi mzuri. Lakini angalia vile Kawira amesumbuliwa. Na ukijaribu kuangalia anasumbuliwa kwa nini, huoni anasumbuliwa kwa nini. Kuna first ladies. Gavana wakiwa na bibi zao, kuna first ladies hata wana set pesa ama miradi mbalimbali ya hawa bibi zao kufanya kazi.
Naam.
Lakini Kawira kuonekana tu na bwana yake inakuwa kisungumkuti. Jamani, jamani. Tunatakiwa kujua kwamba Sio mama akiwa gavana, sasa yeye ni gavana, sio mama. Lakini akirudi kwake nyumbani ni mama. Lakini tunashindwa kutofautishana hiyo, na hiyo saa nyingine inaleta kizungumkuti. Lakini tuseme kwamba bado hatujafikia ile kiwango inatakikana, na hata hiyo 47, hizo 47 seats zilikuwa zisaidie kufikisha wamama pahali, kuhakikisha kuna usawa. Na hii usawa ningependa watu waelewe, sio usawa wa kina mama. Leo ni kina mama wanaonekana wako chini na hawajatambulika, lakini siku kutakuja wakati ambayo wanaume watakuwa wakilia wawachiliwe hizo viti, na wao watataka wapewe thuluthi mbili, thuluthi yao moja, kwa sababu imefanyika hivyo. Na tumefanya hiyo kazi. Hata saa nyingine ukisikia inatajwa ndio unaona Daisy akicheka, kwa sababu tangu katiba iwekwe 2010 tumekuwa tukisema wekeni sheria, lakini hakuja kuwa na political will. Hata juzi juzi tumetengeneza sheria, tumepatiana, na bado kuko na mvutano. Angalia wanasema sijui mambo ya pesa pesa. Kukitakikana kitu kinaongezwa na pesa inakuja. Hata BBI karibu ipite, na ingepita hizo viti zingeongezwa zote, lakini hakuna mtu alikuwa anaongelelea juu ya pesa. Lakini ikiwa ni wanawake wanaanza kuangalia mambo ya pesa, na tumefanya hiyo hesabu mpaka na kina tumefanya hiyo hesabu tukaona hata haiwezi kutingiza bajeti hata kidogo. Hata tukiweka hizo viti. Tunasema kwamba tukirudi vile Maraga alikuwa anasema, tunafikiri hii bunge yenye iko inatakiwa kuvunjwa, waende nyumbani mara moja mpaka tuchague wanawake, kuwe, sio wanawake, tukuchaguliwe kuwa na usawa katika hiyo bunge.
Bi Daisy, sijui swala hili unalisemaje kuhusiana na uongozi. Kwa yule ambaye anazaliwa leo anaweza ona kwamba enyewe kidogo Kenya kuna uongozi wa wanawake ukitofautisha na miaka ya kitambo, lakini ni kama Bi Beatrice anasema bado.
Bado, kwa sababu katiba imesema ya kwamba katika kila sehemu ya uongozi wa kuchaguliwa na kuteuliwa hapawezi kuwa zaidi ya thuluthi mbili ya jinsia moja.
Ndio. Moja, naam.
Na tukiangalia ya kwamba tunaona macho wazi ya kwamba kuna zaidi ya thuluthi mbili ya jinsia moja. Ukiangalia kwenye baraza la mawaziri, ukiangalia bunge, ukiangalia kila mahali, tunaona ya kwamba wanapoteua, wanapochaguliwa, wanachagua zaidi, kwa sababu bunge tangu tupitishe katiba, bunge imekataa kabisa, kata kata, na ni kukataa, wamekataa kuweka sheria ya kuhakikisha hiyo nini kipengele ya thuluthi mbili imewezeshwa. Yeah? So hata tukicelebrate kusema ya kwamba wamama wameongezeka, lakini hawajafikia kiwango ambapo katiba inasema. Kwa maana hata katiba inaposema hapawezi kuwa zaidi ya thuluthi mbili ya jinsia moja, inamaanisha ya kwamba tuwe na usawa katika uongozi na katika representation. Kwa sababu tukiangalia kwenye Kenya yetu, tunakuta ya kwamba wanawake na wanaume ni karibu nusu, hata wanawake ni zaidi ya nusu, yeah? Kwa hivyo kuna hiyo usawa. So ideally kunapaswa kuwa 50-50.
Ndio.
Lakini ni kwa mdomo tu wanasema. Lakini ni kwa sababu hakuna gharama ya kisiasa ya kutopea wanawake, ama hata sio kupea, kuhakikisha ya kwamba wanawake wamehusishwa katika uongozi vile katiba inasema wahusishwe. Wewe angalia, ni vile Beatrice amesema, wakati Kenya imekuwa ikikimbizana na hizi campaigns za AU, ulisikia hata siku moja mambo ya pesa ikitajwa? Tayari Auditor General ameanza control, ni controller wa budget ameanza kusema ya kwamba kuna pesa nyingi ambazo zimetumika, mabilioni za pesa zimetumika kufanya hiyo campaign ili mtu mmoja aweze kupata kiti.
Kukosekana mwanamume mmoja.
Mwanamume mmoja aweze kupata kiti, na ni pesa za umma, mabilioni za pesa.
Si hata kama ni wewe Daisy, singetumika pia upate hiyo kitu kwa ajili ya Kenya.
Lakini hebu nikuulize, sisi wanawake, sisi wa Kenya, kwa sababu tunapopigania hii sheria ya thuluthi mbili iwekwe, kila wakati wanatuambia itakuwa ni pesa nyingi.
Ni wa Kenya?
Lakini wakati wanaume ama wanasiasa wanahitaji viti vyao, hata sasa tumeanza kusikia sasa wanataka kuongeza viti, waweke kiti ya Na unajua hizo viti huwa zinakuja na maofisi na zinakuja na vitu vingi ambazo zinasababisha utumizi wingi wa pesa.
Prime
Lakini kuingiza wamama kunakuwa na malalamishi kila mahali, na sio wanasiasa tu, Wakenya wote. Ni kusema hey, sasa tutavunja bank. Bank ndio hiyo imevunjwa, lakini sheria bado haijawekwa, wamama bado hawajahusishwa. Kwa hivyo hiyo ni dhulma dhidi ya wanawake, na hiyo inachangia sana kuweka hiyo status ya wamama, kwa maana wanawake wanaonekana ya kwamba hawana faida katika jamii ya Wakenya. We are not valued. Ndio unaona wanawake wanaweza wakauliwa katika hii mambo ya femicide, na it is not a national crisis. Nakumbuka kuna siku moja mwanamume mmoja alipigwa na bibi yake, alikatwa ilikuwa ni headline news. Si hata kufa. Na sisemi wanawake wanafaa kupiga wanaume, lakini ni wanawake wangapi wanapigwa kila siku na wanawake wangapi wanauawa, wanauliwa kila siku. Hadi sasa tuko na task force ya femicide, lakini ilibidi wamama wafanye campaign ili rais aweze kutambua na ni wamama wangapi. Hundreds of women have been killed. Na wanaendelea kila siku. Hakuna hata siku moja hakutakuwa na habari ya kwamba mwanamke ameuawa, ameuliwa na nini. Lakini it's not, yani watu hawashtuki kwa sababu tumewekwa katika hiyo very low status.
Ni kama imekuwa mazoea, unaona kwamba ni kitu cha kawaida hicho.
Imekuwa ni mazoea, lakini pia lakini ni kwa sababu hakuna hiyo, wanawake ni kama we are not valued. Na ndio unaona rais hata kupitisha sheria kulingana na katiba hana haja nayo. Hana haja nayo. Kwa nini? Kwa sababu ni wamama ambaye it is for women. So ni kama mwanamke, ni kama vile wanasema mwanamke anatakia nini pesa, mwanamke anatakia nini uongozi, mwanamke anatakia nini. Yani she's not a valuable thing. Na hiyo, by the way, ni attitude mbaya sana katika Kenya. Hata wakati wanataka kutusi mwanamume, wanamtusi kusema uache umama. Yani mwanamke amekuwa pia ni njia ya kutukana, ya kutusi watu.
Ndio.
Tumekuwa tukisikia kuna huyu mwanasiasa, saa zingine watu wanasema vitu huwa kujaribu kumtoa marks, wanasema ni kama mwanamke.
Behave.
So imekuwa ni njia ya kutusi watu. So hiyo lazima tubadilishe hiyo mentality Wakenya wako nayo, kujua ya kwamba wanawake, they are valued members of our society. Na wanawake wanaweza changia sana sana kuendeleza Kenya na uchumi wa Kenya.
Na nataka kuongezea kwamba katika hali ya uchaguzi unakuta kunatumika pesa mingi sana na wamama hawana hizo pesa mingi. Sasa hata kampeni zao unakuta kampeni za wamama kulinganisha na kwa nini hatufikii hizo namba. Kuna vitu nyingi zinafanya mama tusifike uongozini huu wa kuchaguliwa. Kuna sheria iliwekwa ya kusema kwamba watu watumie pesa kiwango fulani na IEBC iseme ni kiwango fulani inatakiwa kutumika katika kila kiti. Lakini unakuta hiyo sheria inatupiliwa mbali na mtu wa kwanza kuvunja inakuwa rais ama wale wamekalia hiyo kiti ya rais, kwa sababu wanatumia pesa mingi na hawataki kuwa audited. Sasa unakuta kuanzia MCA mpaka president kunatumika pesa mingi sana, na hiyo pesa itarudi tena watu wakifika huko bunge watake kujirudishia, kwa sababu kama ulitumia mamilioni unataka ukifika hapo ujirudishie na kuchukua hii tenda na kufanya hii na kufanya hii. Sijui hiyo ni ufisadi ama ni nini tu. Kwa nini tuangalie ufisadi tu kusema judge na hao wengine wenye wameingia na ufisadi yao haiangaliwi? Kwa hivyo unakuta kwamba wamama wana hii mambo ya kupata pesa ama kushika pesa vile uliuliza, na Daisy ameguzia kidogo kupata pesa. Kama kuna vikundi nyingi sana, na hii nasema kutokana na utafiti tumefanya.
Naam.
Vikundi za wamama kwenda kupata bank pesa kama kikundi inakuwa ngumu sana. Kama if you are self-help registered group, Kupata pesa, hata banki nakwambia simujifanye kampuni. Hawataki kupatia wamama, lakini wote wameenda kwa wamama wakitaka wamama wakuwe account holders, wafanye savings na hawa. Lakini kukikuja kuwapea pesa, wanatoka na programs mzuri mzuri, hata wakiongea kwa mitandao ama wakiongea kila pahali, unaona wamama ndio wanakosa kwenda kuchukua pesa bank. Lakini wamama wakienda kuchukua pesa bank, zile vitu wanaambiwa, wanawekewa vikwazo, wanawekewa vikwazo.
Vikwazo.
Alafu unakuta wamama they are not the holders wa title. Sasa unaitishwa surety, lakini unakuta sasa hata huwezi kupatiana surety ya kikundi.
Security.
Sasa tunasema kwamba ile imeshikilia hii nchi ni wamama na hizi vikundi na merry-go-rounds, kwa sababu wakifanya hiyo merry-go-round watanunua unga, wafanye nini, washikilie hizo, na unakuta sasa hiyo haihesabiki kama ni mambo ya uchumi. Lakini wamama wameweza kujimudu kuhakikisha kwamba katika kila kijiji watoto wanasoma na hizo merry-go-rounds. Na banki sasa wakiona kuko na merry-go-rounds wanaendea, wanataka wafungue pesa lakini hawataki kuwapatia pesa. Na tungependa, tunasema tukimaliza hii utafiti tunataka kukua na mazungumzo na banki, kwa sababu hawasaidii wale watu wanaweka pesa. Ni wamama wengi waweke yao kidogo kidogo, alafu wapatie mtu mmoja. Na hiyo pesa ikipatiwa huyo wapatie Rashid.
Rashid. Wapatie Rashid.
Na Rashid hata tiliwa vikwazo, hata ulizwa aulize bibi yake ruhusa. Unakuta wazee wakipeleka title deeds hawaulizi wamama. Rashid akishindwa kulipa, baba anatoroka, nyinyi mnakuja mnafurushwa, shamba inauzwa. Sasa wewe unawachwa ukitaabika na watoto wako. Kunatakiwa kuwa na sheria, na wabunge badala ya kwenda kila pahali wakiongea ongea, si wafatunge hizi sheria ambazo zinalinda mama.
Lakini ajabu ni kwamba nyinyi wanawake ndo wapigaji kura wengi na nyinyi ndo mnawachagua kwa wingi. Lakini kabla kurudi kwa msikilizaji, Bibi Daisy, kesho kuna kongamano ambalo litasaidia kuimarisha wanawake kiuchumi. Je, labda tutarajie nini hususan na wanawake wa Kenya watafaidika vipi na kongamano hili? Tuelezee labda litafanyika wapi, saa ngapi?
So hii kongamano itafanyika hapa Nairobi kuanzia saa 2:30 kesho, na ni kongamano ambayo huwa tunafanya kama Crown Trust kila mwaka.
Naam.
Tunaangazia sehemu tofauti ya uchumi na mikakati tofauti tofauti ambazo zinawezesha kuinua wamama kiuchumi. Lakini hii ambayo tutakuwa nayo kesho, tunaenda sasa kuwaambia sasa ku share na Wakenya na wale ambaye watahudhuria hiyo kongamano zile projects na strategies ambayo tumekuwa tukifanya pamoja na WeHub na zile research ambazo utafiti na nini ambazo zimefanyika ambazo tunaweza tukasema ya kwamba kupitia hizi njia wamama wanaweza wakainuliwa kiuchumi.
Ndio.
Kwa maana tumefanya ni kama hizi mambo ambazo tunasema kuongea kuhusu vile banks wanaweka hizi vikwazo na nini, huwa wanatangaza wako na products nyingi, lakini ukienda kujaribu kupata hizo products unakuta kuna vikwazo vingi sana sana kwa wale wamama. Sehemu yetu ni wale wamama ambayo wako katika hizo informal, wale tunawaita the women operating in the forgotten middle.
Ndio.
Wako organized, wako katika hizi vikundi, wanakusanya pesa, lakini hawajawezeshwa kikamilifu. So tumekuwa tukifanya kazi na wao za sasa ni miaka 4.5 tumefanya projects na wao na wameweza kuinuka. Na tunataka kushare na watu zile mbinu ambazo tumetumia kuweza kuwawezesha, ambazo serikali, kwa sababu serikali iko na uwezo wa kuangalia vile hizi mikakati na zile proposals waweze kuziadopt na kuzifanya at scale. Na tutakuwa na PS wa gender ndio atakuwa chief guest, tutakuwa na nini Ann Wang'ombe, tutakuwa na PS wa MSMEs Susan Mang'ei, na tutakuwa pia na deputy governor wa Central Bank. Kwa maana Central Bank unajua ndio wanasimamia na regulate these financial institutions.
Naam.
Pia Daktari Koech atakuwa, na tutakuwa tuna share na watu the strategies ambazo tumekuwa tukitumia. So watu watajua ni mbinu gani ambazo zinawezesha akina mama kuinuka kiuchumi, na pia zile challenges ambazo ziko Kwa sababu pia tutakuwa na wawakilishi kutoka KEWOPA, hiyo ndio Kenya Women Parliamentary Association, zile sheria na policies ambazo zinafaa ziwekwe ili kuwezesha akina mama, kwa maana bado kuna zile pingamizi ambazo kupitia sasa kuwa mwanamke, kama vile Beatrice alisema ya kwamba mwanamke, tuseme kama ni mwanamke ambaye ni katika umri wa kuzaa, kuna pia nini hiyo kulea watoto na kila kitu, na tunajua siku hizi both mwanamke na bwana na bibi huwa wanaenda kutafuta mapato.
Chumi, naam.
What can be done kusaidia wanawake?
Asante.
So itakuwa ni kongamano ambaye itatoa a lot of information na watu watajua zile mikakati, ndio msiseme ya kwamba kila wakati tunasema tunafanya activism na hatuna strategies.
Ndiyo.
We are going to show you what works.
Bila shaka mtazamaji wanasema mipango wanayo, sababu wanazo. Lakini nimesalia na dakika 10 tu kuweza kutamatisha kipindi. Mwenzangu upande wa pili, naomba tu tuvae hizi headphones. Dora Manya, endapo labda unanipata upande ule, tupate simu mbili tatu. Na Dora, nitafurahi sana kama tutapata simu za wanawake pekee. Nitasikia raha sana, nitasikia raha sana. Dora, upande wako wanasemaje kule?
Shukran Rashid, upande wa pili wa studio. Msikilizaji, kazi kwako, na tunaomba ikiwezekana tupate simu za kina dada na tusonge mbele kupitia 0700176699 au 0732745111. Swali lako ni lipi kwa wageni wetu studioni? Na pia unaweza kwenda pale kwa mitandao yetu ya kijamii. Radio Taifa KBC.
Ujambo Dora Manya.
Sijambo sana baba Omar.
Omar Baba.
Hello Omar. Na ukapotea Omar, vipi? Jaribu tena 0700176699 Radio Taifa KBC.
Hello.
Naam.
Hello.
Yes, hapa ni KBC.
Hello.
Hello, nakusikia mami. Haya, punguza sauti ya redio ama televisheni yako ili tuweze kuelewana tafadhali. Sawa sawa, eh? KBC Radio Taifa. Haya, tujaribu tena, sijui changamoto iko wapi, labda simu mbili tu alafu tuweze kurejea kwake Rashid. Radio Taifa. Haya, Radio Taifa. KBC. Nafikiri wanapiga kwa wingi sana, tujaribu mara nyingine ya mwisho, zinakutana kwa pamoja zikikatika. Lakini pia kama uko pale katika mtandao wetu wa Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, unaweza kutupatia ujumbe wako pale, ama pia kupitia mitandao yetu ya X, na vile vile tembelea peji za KBC Channel 1. Radio Taifa.
Ujambo Dora Manya.
Si jambo.
Ni Omar Baba Zainab kutoka Lessos Nandi County.
Naam.
Nimesikia hawa wakiongea ati mama lazima uinclude kwa title deed. Mimi naambia yangu niliingiza kwa title deed, shamba yangu ilienda. Na hawa nimesikia vile wanaongea katika jamii yetu, mama ukimwona mama haistahili kukuona kwa macho. Hawa wanataka mama akuone ndio uangalie huko.
Haya, asante.
Mambo ya tamaduni haya.
Sema aliweka mama kwa title na ikaenda. Aya, simu nyingine moja hapa alafu tuweze kurejea kwako Rashid Mwamkondo 0732745111. Radio Taifa.
Hello.
Naam.
Hello. Morning.
Morning.
Oh, mimi niko na tatizo, lakini sasa wanawake mkifanya kazi mnafinyiwa.
Wanawake tukifanya kazi tuna
Nafinyiwa sana. Kama sasa kuna mahali nilikuwa nafanya kazi, lakini sasa unapata wanawake kulipwa malipo yao inapelekwa polepole, si kama ya wanaume. Sijui kama ni kudharauliwa ama ni nini.
Swali zuri sana. Nasema kwamba wanawake wakifanya kazi wanafinywa na kupimiwa, hata pesa zao zinakuwa ni chache, alafu zinachukua muda kutokea. Tujaribu ya mwisho Rashid. Sawa. Labda nirejee upande wako Rashid kwa haya mambo mawili baada ya huyu Radio Taifa.
Halo Rashid na Dora na wageni.
Yes, tunakusikia.
Haya, mimi ni Pastor Moses Wakuta, napiga kutoka Mombasa.
Naam.
Huo mjadala ni mzuri sana, lakini kile ambacho nataka kusema ni kwamba kina mama ni watu na waheshimu, ni dada zetu, wake zetu, Lakini kina mama mara nyingine utapata heshima yote na hadhi yote ambayo tunawapatia hufika mahali wakajisahau. Sasa hiyo inawatoa hadhi yao na inafanya hata ile title ya kuwa kiongozi yule mama anaikosa, na ni mtu wa muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo kina mama wakipewa uongozi, mama asijisahau, ajue anahudumia watu wote, kina mama wenzake na jamii yote kwa ujumla. Asante Radi.
Hoja nzuri kwako Rashid.
Haya, wageni wangu, tuna dakika 4 tu za kuweza kujibu haya maswali na ni matatu. Muko free kujibu maswali ambayo yameulizwa.
Asante sana Rashid. Nafikiri mtu wa mwisho alikuwa anapatiana tu comment kusema kwamba wamama hujisahau, wamama viongozi, na sio wamama peke yao hujisahau, wanaume na ndio wengi zaidi wako uongozini pia hujisahau. Na tunaomba viongozi wakichaguliwa wakumbuke kurudi mashinani, wawe wamama wawe wanaume, kwa sababu wamechaguliwa kama representatives. Na haswa hata ukiangalia mijadala kwa bunge hawatoi maoni yao, hawatoi maoni ya wananchi kwa sababu hawarudi huko. Gathoni Muchomba tu ndio tuliona mara moja amerudi kwa watu. Kwa hivyo tunaomba viongozi wote wao wanarudi mashinani, ndio wakiangazia maswala wanaangazia kulingana na vile wameambiwa na watu. Hiyo mambo ya malipo ni tumeyazungumzia na tukasema kwamba utakuta wamama malipo yao hawajui, wanafanya kazi moja, lakini wanaume saa ingine wanalipwa zaidi, na ndio kunatakiwa kuwa na sheria ya kuhakikisha kwamba watu wanalipwa visawa. Hiyo ingine nitawachia mwenzangu.
Naam, Bi Daisy.
So huyu Omar anasema aliweka title na shamba yake ilienda. So lakini sijui ukweli ni nini, kwa maana hatusemi ya kwamba, unajua pia ukiwa na joint title mtu hawezi akauza shamba bila mwenzake ajue. So hiyo story sijui lakini hiyo ndio sasa hiyo mentality ndio tunasema ya kwamba watu huwa wanahofia, wanasema wanawake wakipewa title wataiba shamba, lakini ujue shamba sio kitu ambaye inaweza ikaibwa.
Ndio. Ndio.
Yeah? So I think hiyo must be a very unique case. Hizi dhulma dhidi ya wanawake sana sana wamama kupimiwa, wamama kubaguliwa katika malipo, hiyo ni kitu ambaye imekuwa ikifanyika na ni kinyume ya sheria, lakini bado inafanyika. Na tena it goes to ile mambo ambayo nilikuwa nasema, low status of women, the low status of women. Kuna hii kubaguliwa kwa wanawake, wanapewa kazi, na mimi naijua kwa maana nilifanya kazi mahali ambapo wanaume walikuwa wanalipwa tofauti na wanawake, na unafanya kazi sawa, lakini ni kwa sababu ni wanawake, na hiyo ni kinyume ya sheria lakini inafanyika.
Na wanawake. Moja.
So hizi ni mambo ambazo tuko na sheria ambazo zinaweza zikatatua hiyo, lakini ni kitu ambaye imekuwa ikifanyika kupitia hiyo desturi. Tukimalizia mambo ya wanawake wasijisahau, hii mambo ya jamii na vile wamama huwa wanaangaliwa na society. Ni kweli nasema, kwa maana unajua tulienda Rwanda kuona ni nini wamefanya unique au wanawake na wanaume wanakaaje. Kwa maana tulikuwa tunawauliza, kwani hamuhofii ya kwamba wanawake, you know, they are taking over? Walituambia ya kwamba wao wanafurahi kwa maana wameona wamama sio wafisadi, wanafanya kazi na wameendeleza nchi. Lakini pia walisema ya kwamba pia wanafurahia kwa maana mwanamke bibi anaporudi nyumbani, hakuji nyumbani kama boss. Anakuja anakumbuka ya kwamba yeye ni bibi na anakuja ananyenyekea. So kuna zile vitu lazima tu balance for sure. Hatusemi ya kwamba tunataka wanawake wainukie sasa waanze kukalia mabwana ama kukalia wanaume. Tunataka it's a partnership. Na pia ni kweli wanawake wasijisahau, kwa maana hata ingawa ni kweli vile Beatrice anasema, kama kuna wale ambaye wanatuonyesha tabia mbaya sana tena zaidi, wanaume wako katika mistari ya mbele. Lakini for sure Kama wanawake lazima tukumbuke ya kwamba kuna zile vitu mwanamke anapozifanya zinaonekana mbaya zaidi. Kwa hivyo lazima tuwe tu balance, tuelewe ya kwamba mwanamke kuwa kiongozi anakuwa ni kama ishara ya kuonyesha desturi ya mwanamke inakaje. So these are things lazima tuwe na hiyo mazungumzo kuona how we are going to balance, lakini tunasema what we want is a partnership.
Asante. Asante.
Yes.
Asante Bi Daisy Amdany, mkurugenzi Community Advocacy and Awareness Trust, Crown Trust, kwa kuweza kuja ndani ya studio. Na asante Bi Beatrice Kamau ambaye vile vile pia nimekuambia ni mkurugenzi mkuu Women's Political Alliance na vile vile pia anahusika na maswala ya utafiti pale UON ama inajulikana kama WeHub. Mtazamaji, wanasema siku zote ukimwezesha mwanamke ni sawa umemwezesha ama umeiwezesha jamii. Jana mimi na Dora tulikuwa na mjadala mkali sana kuhusu wanaume ambao kila kitu wanachofanya mpaka waagize ruhusa kutoka kwa wanawake ama wake zao. Tukasema ni kukeliwa chapati ama ni mapenzi. Akaniambia wanawake lazima waheshimiwe. Sawa Dora, and I hope mshahara wangu na wako Dora uko sawa, kwa sababu tunafanya kazi sawa, isiwe kwamba wangu ni mkubwa wako ni mdogo. Tunarauka pamoja na tunachambua magazeti pamoja. Mtazamaji, basi itifaki yote itoshe kwamba imezingatiwa kwenye kipindi cha leo. Mimi nakuacha na msemo unaosema siku zote ukiona kichwa kinataka kutembea mbele ya miguu, kaa kitako. Jina langu naitwa Rashid Momkondo, kwaherini.